Majina ni Kamau wa Kisumu. Leo tuko hapa ndani ya CBD. Hapa ni CBD. Ya kwanza kabisa nataka uonyeshe hii governor venye kazi ifanywe. Hebu waunikie hapa waone. Hii ni kitu ya kwanza, hii ni ndani ya CBD. Tuanze na hii kitu hapa. Ndio watu wajue Sakaja anafanya kazi ama kazi imemshinda. Hii ni kitu ya kwanza inafaa tuonyeshe. Muonyeshe magari wanasema hii si CBD. Hii malori hapa ndani ya CBD. Hawa ni watu wa bodaboda wenye walidanganywa wako hapa. Sasa mimi nasema hivi kwa hii serikali ya kwanza. Kwanza kabisa kuna warembo wanaumia sana. William Samoei Ruto, kumbuka ulipigiwa kura na uliiba kura yenye unasema ulipigiwa kura. Ya kwanza kabisa jua uliiba kura. Wewe uko very smart kwa uwizi. Hiyo ni kitu ya kwanza, William Samoei Ruto. Ya pili nataka kusema, hii Kenya tumegundua ile census ilifanyika, warembo ni wengi kushinda wanaume. Hiyo ni kitu ya kwanza mnafaa kujua. Na hao warembo wenye wako wengi, wewe nataka kusema leo, ukijua wewe ni kiongozi kuanzia MCA, MP, governor hadi president, kila mtu akuwe na bibi mbili mbili. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kuanzia MCA hadi president, mabibi anza kuwa na bibi mbili mbili mbili. Na kama umejua wewe ni mtu wa biashara pia mwenye anapata pesa mzuri, wewe pia jaribu kuwa na bibi mbili mbili mbili. Ndio hawa hustler wenye wamebaki waone venye wanagawa hii wenye wamebaki. Warembo wetu wanateseka. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na ya pili, unapata mrembo mwenye ako na figa mzuri, inaitwa kama size 8. Mwenye ako na makalio sawa na hizi mahips ziko. Ako pale kando ya barabara anafanya parking, anajiuza. Na hiyo yenye anajiuza, tumekubali tu Kenya iko na deni. Hata kama Kenya iko na deni, inakumbuka hadi wakati mtu anaenda kukula mrembo deni. Kenya iko na deni, sasa wewe pia unachukua mrembo unakula deni. Hiyo ni kitu inafaa kweli? Ya pili nataka kuambia hii serikali kama ni ngumu mtoe Fuliza. Unakula dem, amekupea unakula, mna agree. Unatuma kwa M-Pesa na tena una reverse. Wewe umewahi ona kuma inakulwa free? Tunakubali tu Kenya iko na deni. Hata kama Kenya iko na deni, kwani saa hizi mmeweka hadi deni imekuwa deni ya kuma? Eh? Hii Kenya penye imefika sasa, Kenya ni wapi? Tunaogopa deni, deni imegeuka hadi deni hadi hapa kwa sehemu ya utamu imegeuka deni tena. Sasa mimi nakwambia, unapata mtu mwingine pia akishamaliza hiyo, eh? Unachukua tena nini, una reverse. Una reverse mbona sasa? Sasa mimi ndio nasema kitu ya kwanza, mimi nasema hii maneno ya kureverse pesa iishe. Serikali tafute venye itaisha hii kitu. Ya pili, kama wewe ni kuanzia MCA, MP, senator nini, bibi mbili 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 mbili. Tunataka kila mtu akuwe na bibi mbili mbili. Hata kama mtu ikuwe mtu chochote, mtu yeyote ama mtu yote venye utachukua, kila mtu yote bibi mbili mbili. Wewe ni biashara, bibi mbili mbili, constitution. Hiyo ikuwe kwa constitution. Tunataka kila mtu bibi mbili mbili. Wewe kama ni hustler, wewe ndio unaweza kuwa na moja. Alafu mimi nasema hivi. Sasa hapa kwa bunge watu wamekosa kazi na kazi naye iko. Mimi nataka kuongelea hivi. Sisi tukitumia akili yetu tunaweza fanya kazi pale bunge. Na mimi nataka niambie watu wa bunge hivi. Hapo bunge kuna wenye wamesoma courses tofauti tofauti. Kuna wenye wamesoma hadi pastors. Tuna mapasta hapo. Tunataka kufungua church yetu pia hapo, hata kama inakuwa bunge ministry. Eh? Bunge ikuwe na kanisa yake. Hata kama inakuwa bunge ministry, tutatoa pastor hapo, tutatoa kila mtu hapo. Bora mimi nipewe tu hiyo cheo ya kugawa sadaka. Mimi ndio nabeba sadaka. Eh? Tunataka watu wa bunge sasa wapate kazi. Mimi ndio nahesabu sadaka. Mapastors wako pale, kila kitu wako pale. Si hata mimi ninapata kazi, hata pastor atapata kazi. Eh? Hata maasha wako hapo. Sasa mimi nasema bunge tutaanza. Hata kama kanisa itaitwa bunge ministry, kila mtu anatokana tu na kanisa yake. Bora tu kuna pastor mwenye anasoma Biblia na mimi nasanya pesa na kuna mwenye anabatizo watu. Eh? Hivyo ndio venye kanisa itaendelea. Na hivyo ndio venye watu watapata watu. Kuna mtu wa kubatizo, anabatiza watu. Yohana wako hapo. Yeye ni kwa yake, kama wewe ni kubatiza, wewe unatisa. Mimi kama ni dasa, mimi nasanya. Ha? Ndio maana nasema wakati sasa imefika, lazima tutumie akili. Baba Raila Amolo Odinga, nikimalizia, mimi nataka kuambia Kenya iko na njaa. Kila mtu hapa alizaliwa akapata hii Kenya watu wanakula mara tatu. Na wewe ndio ulisema watu wakule hii Kenya mara tatu. Ukiamka asubuhi breakfast, lunch time iko hapo saa 7 usiku, na wewe ndio ulileta hiyo. Nataka sasa penye Kenya imefika, hatuwezi kula mara tatu hii Kenya. Tukule mara mbili. Ukiamka asubuhi chai, usiku sapa na ulale. Na Baba Raila Amolo, toe njaa ya saa 7. Hatutaki njaa ya saa 7. Najua ukisema njaa itakuwa saa 7, njaa itakuwa. Hii Kenya penye imefikia, sisi tunaumia. Baba Raila Amolo Odinga ingia, na mimi nasema hii handshake iko, mpende msipende. Na Wakikuyu nyinyi mjue mmechezwa. Hii handshake iko.
Na sisi Wajaluo wenye mnadharauliwa tunaingia kwa serikali sasa. Wakina Gachagua ndio sasa wataumia. Ha? Hawa ndio sasa watakuwa wakiweka meno nje. Walikataa hii handshake haiwezi kaa. Handshake lazima ikae sasa. Penye kila Kenya imefika ni ukweli yenye tunasema. Handshake inakaa na 2027. Kalonzo Musyoka anakuwa deputy. Gachagua anang'olewa nje anasimama kando. Penye sasa Kenya imefikia ni akili. Ruto ni mtu wa akili. Sisi pia tumetumia akili. Asanteni sana na Mungu awabariki.